Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Striker John Raphael Bocco ameanza kutikisa mapema kwenye usajili baada ya awali kuwepo kwa taarifa za vigogo wa Azam wanalambalamba wa Azam Football Club kumtengea fuba la maana la ambalo lilimrejesha katika kikosi hicho, lakini ghafla Ijumaa ya zikaibuka taarifa zingine zikadai kuwa nahodha huyo wa Simba amesaini mkataba mpya wa miaka miwili Msimbazi wenye thamani ya milioni 80. Hatua hiyo pia na hata hivyo, mabosi wa Simba wamechomoa ishu ya kumwongezea mkataba mpya kwa madai kwamba hawajaanza zoezi la usajili, huku taarifa nyingine zikidai fedha za kumpa mkataba huo hazipo, kwani bilionea Mohamed Dewji ndio wa kwanza ametua nchini juzi Alhamisi akitokea uhaibuni alipokuwa kwa mapumziko. Taarifa za Bocco kudaiwa kusaini mkataba huo mpya Msimbazi zimekuja wakati tukitazama na kidokeza taarifa zetu mbalimbali, vigogo wa Azam wapo kwenye mchakato wa kuyarudisha majembe yao yote yaliyotimkia kikosini kwao ama kutolewa kwa mkopo kwenye klabu nyingine. Inaelezwa moja ya kurugenzi wa klabu hiyo ametenga fungu la maana ili Bocco, Shomari Kapombe na Kiba Salum Manula warejee Chamazi, lakini hafla jana ndipo ziliibuka taarifa hizo mpya ambazo hata hivyo viongozi wa Simba wameziruka kwa kutazama kwamba hawataki kulizungumzia. Azam anapambana kurejesha majembe yao kutokana na kuwa na imani kushiriki michuano ya CAF mwakani kupitia kombe la FA watakapocheza na Lipuli katika fainali iliyopigwa Juni mosi kwenye uwanja wa Ilulu mjini Lindi. Hata hivyo, tumetazama taarifa zetu na tumepenyezewa kuhusiana na taarifa kwamba juzi usiku baada ya mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, mabosi wa Simba Fasta waliwaita nyota waliomaliza mikataba yao ili kumaliza nao baada ya kufanya mazungumzo ya awali. Katika mazungumzo hayo walioitwa ni John Raphael Bocco, Erasto Nyoni, Aishi Salum Manula. Lakini katika makubaliano Bocco na Nyoni walionyesha kukubaliana na mabosi hao wa Msimbazi. Chanzo kutoka Simba kimesema wachezaji waliitwa kutokana na kuonyesha mchakato mkubwa katika timu, hivyo mchango huo walitaka kufahamu mipango yao kwa ajili ya msimu ujao. Katika mazungumzo hayo ndipo Bocco aliyefunga mabao 15 alikubali kumwaga wino kwenye mkataba wa miaka miwili wenye thamani ilidaiwa kufikia milioni 80. Taarifa hizo zinasema Bocco analamba mshahara usiopungua milioni 8, japo awali alitakiwa apewe milioni 10. Bocco ameshamalizana na Simba ndugu yangu, wa jamaa wamempa pesa hiyo kwa sababu imeonyesha uwezo mkubwa kwa hatua alikuwa anapata kitu kidogo tofauti na washambuliaji wenzake. Kikubwa Simba inatakiwa kumbakiza nyota huyo na wengine. Hii ilikuwa ni chanzo cha taarifa hii, lakini vigogo hao wa Simba walikubali kutoa pesa hizo kutokana na mshambuliaji huyo kuonyesha mchango mkubwa tangu alipojiunga nao, huku Nyoni ambaye naye alikuwa anahitaji Azam, yeye alikuwa akihitajika kule Azam, aliwaambia mabosi hao kwamba hana mpango wa kurejea Azam, hivyo Simba wamwandalie ofa nzuri aendelee kusalia kikosini hapo. Kuhusu Manula alitaja dau kubwa ambalo vigogo hao walishika vichwa na kumtajia pesa walioandaa kwa ajili yake, hivyo kumwambia ajitafakari kisha ndio waweze kukaa mezani tena, lakini Kapombe ilishindikana kwani alikuwa nje ya jiji. Lakini viongozi wa Simba wenyewe katika kuthibitisha taarifa hizi tulimsaka mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi ambaye amesema usajili wa Simba haujaanza. Hilo la Bocco analisikia kwa mara ya kwanza kutoka kwa waandishi. Ni kweli kuwa wachezaji wanaomaliza mikataba, lakini bado hatujaanza mazungumzo wala kusajili. Vile vile akili zipo kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ili la juu ya Bocco kusaini, na taarifa nyingine sina taarifa zozote kwa kweli, hayo nayasikia kwenu. Haya amesema Nkwabi. Kuhusu Mkude hivi bado, wakati Bocco akiwa ameshamalizana na Simba, huku Kapombe na Nyoni wakiwa wanafuatilia kiongozi ama kiungo Mkabaji wa Simba Jonas Gerald Mkude bado hajajua hatma yake ndani ya timu hiyo. Mkude mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu pamoja na kiungo mwenzake James Kotei, lakini bado hatujajua hatma yake ndani ya kikosi hicho. Akizungumza na vyombo vya habari amesema bado hajafanya maongezi na timu yoyote, lakini lolote linaweza kutokea hivi karibuni. Bado sijazungumza na timu yoyote, ila tu wavumilivu, kitakuwa wazi hivi karibuni kila kitu. Mimi naitwa Kevin Nova, tunakaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa ya uhai kuweza kufahamisha taarifa hizi mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambapo unaweza kupata taarifa zote zinazochukua nafasi ulimwenguni kote na Tanzania kwa ujumla. Naizungumzia Dream Online TV. Kumbuka kusubscribe. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea taarifa za maana zaidi kutokea ulimwenguni kote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hizi. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea taarifa zote mbalimbali kutokea ulimwenguni kote. Karibu na uwe na wakati mwema kupitia hapa Dream Online TV.